Na hatimaye mwaka mmoja baada ya rais kuapa kuwa chini ya utawala wake hakuna yoyote atakayetekwa nyara wala kuuawa, sasa huenda ahadi hiyo ikawa maneno matupu.
Na mwanahabari wetu Ode Francis anavalia njuga taarifa hiyo ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela.
Mwaka mmoja uliopita, Rais William Ruto alianza kwa kishindo cha kumpiga kalamu aliyekuwa mkuu wa kikosi cha DCI Kinoti kwa madai ya utekaji nyara pamoja na maafa ya waliotekwa nyara na miili yao kupatikana Mto Yala.
And then it was business as usual. 30 bodies in Yala, sijui 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies where. People, there was a container. People were being slaughtered in a police station. How did we end up there? What kind of rogue institution? And that is why I fired that Kinoti man.
Hata baada ya kumfuta kazi Kinoti, visa vya utekaji nyara vimeendelea kushuhudiwa nchini chini ya uongozi wa Rais Ruto.
How many people were reported missing during the June-July violent riots across the country? 132.
Swali wengi watauliza sasa likiwa iwapo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalirekodi idadi ya chini ya aliyotoa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings.
Je, ni akina nani wamehusika? Rais akiwa Kisumu alikana kupata taarifa yoyote ya waliotekwa nyara wala kupotea kwa njia tatanishi.
If there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Na alipoletewa taarifa hii katika ofisi zake. Haya yakijiri, maswali ya vipi Collins Jumaisi, mshukiwa katika mauaji ya watu 42 katika mtaa wa Kware, hajapatikana kufikia leo licha ya kitengo cha DCI kumkamata wiki moja tu baada ya kuzuka kwa sakata hii. Ni nani atawajibika katika utekaji nyara wa ndugu wawili wa Kitengela, Jamil na Longton pamoja na Bob Njagi, waliopatikana baada ya siku 31? Na familia zinazolilia haki ya wapendwa wao kutoweka watapata haki lini?
I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place.
Ni bayana kwamba ahadi hii ya rais imesalia kuwa tu ahadi. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.